Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea somo zuri kabisa ambalo hutojuta kulisikiliza. Nitakusomesha namna ya kuswali salatul haja. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza swali hili, shekhe, salatul haja inaswaliwa vipi? Jibu kwamba salatul haja zipo za aina nyingi, kila shekhe anafundisha kivyake, kwa sababu ziko riwaya nyingi na ziko swala nyingi za salatul haja. Lakini leo mimi nitakupa hii mujarrab, ni kiboko kweli kweli kweli. Ni kazi kidogo kufanya, lakini ukiifanya utafanikiwa 100% na hairudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, amka usiku watu wakiwa wamelala. Salatul haja hii ina raka nne, lakini ina tahiyatu moja. Narudia, salatul haja hii ina raka nne, lakini ina attahiyatu moja. Narudia mara tatu. Salatul haja hii ina raka nne, lakini ina attahiyatu moja. Utaiswali vipi swala hii? Kwa inshallah, tegesha masikio yako vizuri ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili upate faida kubwa insha Allah. Kuamka usiku watu wakiwa wamelala. Mmoja katika washairi anasema, man talaba al-ula sahara layali, ukitaka utukufu kwa Allah basi kesha usiku, amka usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Kuamka usiku watu wakiwa wamelala, kisha baada ya kuamka usiku watu wakiwa wamelala, nuia hivi: nawaitu usalli salatul haja arba'ati rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Narudia tena, nia utanuia hivi: nawaitu usalli salatul haja arba'ati rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nia inatoka moyoni, nia ni inatoka moyoni, lakini mimi natamka hivi maksudi ili wewe usiojua kutia nia upate kujua. Kwa sababu unaweza kusema shekhe, nia haitamkwi. Sawa, haitamkwi, lakini mimi natamka kwa ajili ya kufundisha. Kwa nia utatia moyoni, hutotamka kama ninavyotamka mimi. Nimeeleweka vizuri sijui? Haya. Kwa ukishafunga swala yako hapa, raka yako ya kwanza utasema qul huwallahu ahad mara 10. Yaani utasoma alhamdu mara moja raka ya kwanza na qul huwallahu ahad mara 10. Tuko pamoja? Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 20. Sawa? Kisha wakati umesujudu raka ya pili hutoka attahiyatu, utakuja juu moja kwa moja raka ya tatu. Narudia tena, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 20. Raka ya pili hutoka tahiyatu, utakuja juu moja kwa moja raka ya tatu. Nielewe vizuri hapo. Narudia tena, raka ya pili hutoka tahiyatu, utakuja zako juu moja kwa moja raka ya tatu. Raka ya tatu utasema alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 30. Na raka ya nne utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 40. Kwa raka ya nne ndio utakaa tahiyatu. Sawa, raka ya pili hukai tahiyatu, ukitoka kwenye sida yako unakuja juu moja kwa moja. Kwa raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, ikhlas mara 10. Raka ya pili alhamdu mara moja, ikhlas mara 20. Raka ya tatu alhamdu mara moja, qul huwallahu ahad mara 30. Raka ya nne alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 40. Kwa raka ya pili hukaa tahiyatu, utakaa tahiyatu raka ya nne. Nimeeleweka vizuri eh? Ukishamaliza raka zako nne hizi zote utakaa tahiyatu mwisho, utasoma tahiyatu na utamsala Mtume na kisha utatoa salamu. Baada ya salamu sasa utasoma tena baada ya salamu qul huwallahu ahad mara 50. Baada ya kutoa salamu utasoma qul huwallahu ahad suratul Ikhlas mara 50. Kisha baada ya kusoma suratul Ikhlas mara 50 utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 50. Tuko pamoja? Kwa utasoma Ikhlas mara 50 baada ya kutoa salamu, kisha as-salatu ala nabi, swala yoyote ya mtume unayojua wewe, mswalie mtume, lakini iwe idadi yake mara 50.
Kisha baada ya hapo utasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 50. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo utamalizia la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 50. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 50. Ukifanya hivyo, kisha baada ya hapo ndipo omba dua zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shida yako yoyote kwa lugha yako yoyote unajua, muombe Allah wakati huo usiku watu wamelala. Inshallah khairi. Fanya hivi mara kwa mara, kisha uone maisha yako namna yanavyokwenda na namna yanavyofunguka riziki zako. Watu wengi sana tumekuwa vivu kufanya ibada kama hizi kubwa, lakini wallahi wa billahi wa tallah, kama tunaamka kweli usiku tunafanya sana ibada usiku, basi maisha yetu yangekuwa mazuri kabisa, na Mwenyezi Mungu angetupokea kwa mikono miwili, kwa mikono miwili. Kwa inshallah, ikiwa bado hujapata clip hii, ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp kupitia namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Nitumie SMS tu WhatsApp kama Sheikh, assalamu alaikum, naomba niunge na grupu lako la WhatsApp, basi inshallah mimi nitakuunga. Lakini pia ikiwa ukipata video hii basi share katika magrupu ya watu wengine na wao wapate faida kubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment hapo chini, lakini pia kulike video. Kulike ni muhimu sana katika video zangu, ili na sisi tupate nguvu ya kutoa video kila siku inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atufungulie milango ya riziki. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.